Wakati huu mnyama Simba anawasili katika dimba la Azam Complex Chamazi tayari rasmi kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina yake dhidi ya Power Dynamos. Kuelekea mchezo huu unaotaraji kuanza majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Hivi ndivyo ambavyo mnyama Simba anazidi kuingia katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kulingana na kile ambacho kimetokea. Mchezo unataraji kuanza majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mnyama Simba tayari amekwisha kuwasili kwa kile ambacho kinakwenda kutokea leo ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya Young Africans kutinga katika hatua hiyo, kutinga katika hatua ya makundi. Sasa ni wakati wa wekundu wa Msimbazi Simba kutafuta nafasi hiyo ya kutinga kwenye hatua hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, baada ya kile ambacho ameweza kukipata. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna ambavyo Lunyasi amewasili katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kulingana na kile ambacho ametokea, namna ambavyo wanawasili. Hivi ndivyo ambavyo mnyama Simba amekwisha kuwasili katika dimba hili la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam baada ya kile ambacho kimeweza kutokea. Wakati uliopo ni wakati wa kusubiri namna gani ambavyo kila mmoja anaweza kupata kile ambacho ametokea, lakini huku unashuhudia namna ambavyo mashabiki wanaweza kuingia. Sasa ni wakati wa kushuhudia mashabiki wakiwa wanaingia mmoja baada ya mwingine. Wakati unavyozungumza nawe ni saa 8 kwa saa za Afrika Mashariki, nasubiriwa saa 10 za jioni, muda rasmi ambapo mchezo huu utakwenda kuanza. Hakuna kingine kinachosubiriwa zaidi ya sare ya aina yoyote ya chini ya magoli mawili itakaomvusha wekundu wa Msimbazi Simba na ushindi wa aina yoyote utakaomvusha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mbilinge mbilinge namna ambavyo maandalizi yalivyo kuelekea kwenye mchezo wenyewe unaotaraji kuanza jioni ya leo majira ya saa 10. Hakuna kingine zaidi ya hiki ambacho kinatokea. Wakati huu ni wakati ambao wanawasili sasa wenyewe Power Dynamos, wageni wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo unashuhudia gari ya mbele ni wale mashabiki wa Simba wa Platinum, lakini nyuma hivi ndivyo ambavyo unashuhudia gari hii pia ni ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wale wa Platinum. Wakati huo huo hawa ndio wageni sasa, wageni wa wekundu wa Msimbazi Simba bila shaka bado wote ni mashabiki, kumradhi, wote ni mashabiki wale wa Platinum wanawasili, mashabiki wa Platinum wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mabasi matatu, msafara mzito wa mashabiki rasmi ambao wanawasili wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wale Platinum ambao wenyewe walikuwa na jukumu la kuungana na kikosi cha Simba kutokea na msafara maalum kutokea hotelini na kuja hapa uwanjani. Wao ndivyo ambavyo wanawasili. Msafara huu ndio unaoshuhudia sasa, msafara wa kushuhudia kwamba Lunyasi amewasili, Simba amefika, mnyama yuko Chamazi Complex. Hapa bado hajawasili mgeni, lakini mwenyeji amefika. Shughuli ilivyo ni jukumu kubwa, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa Chamazi Complex, nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ndivyo ambavyo jukumu linaendelea. Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mkondo wa pili, hatua ya kwanza. Hapa inasubiriwa kizingiti hiki tu cha kumvusha yeyote atakayepata matokeo ya ushindi wa jumla kwenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbukumbu zinarejesha katika mchezo uliochezwa pale Levy Mwanawasa, Zambia, baada ya sare ya magoli 2-2. Sasa inasalia hapa. Power Dynamos wanahitaji ushindi kuweza kuvuka, na sare kama watapata basi iwe sare ya kuanzia magoli 3-3 ndio ambayo yatawavusha. Wakati wekundu wa Msimbazi Simba hata sare ya bila kufungana inawavusha kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa. Assalamu alaikum.